Mtazamaji wa G&T Online TV, hapa ni viwanja vya Tanganyika Packers hapa Kawe, ambapo Simba wana jambo lao la ukaribu wa nguvu na NMB, jambo ambalo limeanza kufanyika mapema kabisa, na sisi GNT tuko hapa kuhakikisha tunakusogezea kila kitu, matukio yote ambayo yanatokea hapa sisi tutakusogezea kwa ukaribu. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yupo KB kuhakikisha anasogeza picha zote ambazo zinaendelea hapa, na hali ni kama hivi ambavyo unaona wana Simba wanaendelea na shamla shamla mbalimbali. Viongozi wameshafika hapa na watu wa matawi wameshafika hapa kuhakikisha wanasherehekea hii issue yao na benki ya NMB Tanzania. Sisi tuko hapa, tutaenda kuzungumza na mashabiki ambao wamejisogeza hapa kuhakikisha tunasikia wao wanasema nini na juu ya hili jambo ambalo linaendelea hapa. Na huyu ni dada AGGY Simba ambaye naye tayari ameshafika kwenye eneo hili. Nataka tuzungumze naye tusikie yeye anasema nini. Dada, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Fresh, ongeleni jambo tena naliona ni kubwa.
Ya, tunamshukuru Mungu na tunasubiria kuona ni ukaribu gani wa Simba na NMB unaenda kufanyika, ni kitu gani kinaenda kufanyika. Kwa hiyo ndo kitu ambacho tunakisubiri na tumekaa mkao wa kula kabisa kuona jambo kubwa ambalo linaenda kutokea. Na kama unavyojua Simba ni klabu kubwa, na unapokuwa klabu kubwa unafanya mambo makubwa. Kwa hiyo huwezi kuwa mkubwa alafu mambo yako madogo madogo, lazima ufanye vitu vikubwa, na leo ndo tunasubiria kuona kitu kikubwa ambacho kinakuja kutokea hapa.
Leo mashabiki wameitika mapema sana, shangwe shamra shamra imeanza mapema kabisa asubuhi sana.
Ya, ile iliyopita ilikuwa kwa ghafla, ilikuwa siku moja, siku ya pili yake hicho inafanyika, lakini hii angalau tulikuwa tunajua siku mbili tatu kabla. Ndio maana leo unaona mwitikio wa watu ni mkubwa sana, wamejitokeza, na bado shughuli haijaanza, lakini watu ni wengi. Kwa hiyo tunatarajia kuona wanasimba wengi kabisa wanajitokeza kwenye jambo lao muhimu. Sisi wanasimba hatunaga jambo dogo, hatuna jambo la kumbwela mbwela, mambo yetu ni makubwa, na kwa sababu tunapenda vitu vikubwa, lazima tufanye vitu vikubwa na lazima tuje tuisupport klabu yetu.
Aggy, juzi kule Leaders tulishuhudia ukiwa mwana Simba wa kwanza kupata kadi ya Simba. Leo labda umeandaa kuleta surprise gani hapa?
Sijui kwa sababu ile siku ile ilikuwa ni surprise pia, sikutarajia ilitokea, lakini leo sijui kutatokea nini. Chochote kitakachotokea kwangu ni heri, iwe kwangu iwe kwa mwingine. Sisi sote ni Simba na sote ni wana Simba na wote tunaishabikia Simba na tunaipenda Simba na kila mtu anaisupport Simba. Kwa hiyo itakitokea kwa mwingine pia ni heri, ikitokea kwa nani ni heri. Kwa hiyo sijui kitu gani kitaenda kutokea.
Mashabiki wengine tunaona bado wanaendelea kuingia. Wito wako kwa mashabiki ambao bado wako nyumbani?
Tuko Kawe. Nafikiri mashabiki wa Simba maeneo ya Tegeta, Kawe, maeneo ya jirani hapa saizi ni karibu, wanaweza kuja kuwahi, wajitokeze kwa wingi. Linapokuwa jambo la klabu, linapokuwa jambo la Simba, lazima tujitokeze kuisupport timu yetu. Hauwezi kuwa nyuma nyuma kuisupport timu yako wewe afu unajiita mwana Simba. Kwa hiyo lazima ujitokeze na uje kuisupport timu yako. Kwa hiyo nategemea kuona kwamba mashabiki wanajitokeza na wanakuja wengi, na kwa sababu shughuli bado haijaanza na imekaribia kuanza, nafikiri watu watakuja na watakuja wengi. Kwa hiyo wana Simba waje kwa wingi, wajitokeze, waje waisupport timu yao. Kwenye lolote lile la Simba lazima uisupport kwa sababu wewe ni shabiki.
Aggy, juzi kulikuwa na surprise ya Jenny Beleke ambaye watu walisema ameondoka. Vipi katika madodoso yako leo viongozi hawajaandaa surprise hapa?
Unajua Simba tuko ni full package eh? Simba tuna vitu vingi vingi. Kwa hiyo usije ukashangaa leo ikatokea surprise yoyote inaweza kutokea.
Ndio.
Kwa hiyo usishangae hapa kwa sababu tuliambiwa ule usajili mkubwa ule baba lao bado haujatokea.
Kubwa ule.
Kwa hiyo usishangae leo usajili mkubwa wa baba lao ukatokea hapa, ikatokea chochote kile kikatokea hapa. Kwa hiyo Simba siku zote ni watu wa surprise. Kwa hiyo tegemea lolote.
Hamna dogo.
Hatuna jambo dogo ya.
Kwa hiyo tutegemee labda pengine niweze kaja hata kama sio mchezaji pakawa na surprise.
Yaani wewe subiria utaona Simba hatunaga mambo ya kumbwela mbwela, kwa sababu kama unavyojua tumeamua na tuko serious. Ukiangalia usajili wa msimu huu unajua kabisa Simba wako serious. Kuna watu walichokoza nyuki, walijidai kupeleka medali Ikulu. Kwa hiyo hiyo inawaponza na hicho ndio kimetuamsha. Sasa tuko serious na tunataka, tunaona wanaleta wachezaji wale wa free agent, wenzako tunavunja mikataba.
Tunavunja mikataba.
Yaani sisi tunavunja mikataba, wao wanaleta free agent. Tutakutana kwenye msimu.
Aggy, mna ubavu kweli kweli, mnaenda kuharibu Al Hilal pale. Mmemshawishi mtu mpaka ameng'oa nanga.
Sasa kama tumemchukua MVP wa Kamerun Al Hilal hapo Sudani kwenye vita, kitu gani?
Unajua Aggy, mile mmenishangaza, mmetumia nguvu gani mpaka Ngoma akaamua kuachana na Al Hilal?
Ndio maana nakwambia hivi, wachezaji wanaangalia timu kubwa, timu ambayo ni namba 7 Afrika kwa ubora. Leo nani ambaye hawezi kuja kucheza Simba? Kila mtu anatamani kuja kucheza Simba ambayo ni timu kubwa na timu bora Afrika. Kwa hiyo kila mchezaji anatamani kuja kucheza Simba. Kwa hiyo na mimi niwaambie tu mashabiki, niwaambie tu wana Simba, Msimu unaokuja tutaenjoy.
Tunauona Yes, na mna vibe sana.
Viongozi wanakuambia Ngoma atakuwepo kule Tanga kwenye ngao.
Tuna vibe sana. Tuna vibe sana. DJ, tusindikize bana, tusindikize bana.
Mchezaji yoyote kasoro Chama ndo atakuwepo, kwa sababu tunajua Chama mechi ya kwanza atakuwepo, kwa sababu tunajua Chama alikuwa na kadi tatu za njano, katumikia mbili bado kadi moja, za kadi nyekundu.
Sindikize bana, twende kukaa.
Kwa hiyo katumikia mbili bado moja. Kwa hiyo tunaamini kwamba Chama labda atakuwepo, lakini wachezaji wengine wote watakuwepo.
Zile tekenya tekenya zile za Chama anaondoka ulizipata?
Ule ni umbea tu.
Yes,
Umbea.
Hamna issue pale.
asante. Tunaomba wale ambao wamesimama
Hawana issue.
Wanakuambia Chama alikuwa
huku nje, hii ni yetu, au sio?
Kila mwisho wa msimu unapofika Yanga huwa wanamsajili Chama kwenye mitandao.
Tunaomba muingie ndani sasa. Si mnajua Hii waga
kila
Ni ya kwao, tushawazoea.
kunaga kulazimishana wala kubembelezana.
Kwa hiyo sisi tushazoea.
Ni utaratibu tu jamani, sasa maelekezo ya utaratibu ni kuingia ndani huku, au sio wanangu?
Wanamtaka lakini hawana ubavu wa kumnunua Chama, hawana hela ya kumnunua Chama.
Asanteni sana.
Aggy, hili swali narudia tena kukuuliza.
Wale wako pembeni kule pia naomba muingie ndani, muingie pale pale hivi
Msimuni kama mko serious sana mnashusha nondo kweli kweli.
Ndio maana nakwambia hivi, kwa uwezo tulionao, kwa wachezaji waliokopo Simba, wachezaji wa kuvunja mikataba, tunachukua wachezaji wafungaji bora, ma MVP.
katikati pale, tukae wote, au vipi? Yes, wale ambao wako kwenye parking pia sisi tunaenda kuanza rasmi sasa hivi. Naomba niwakaribishe sana wale ambao bado wako nje, sasa hivi sasa tuweze kuingia ndani.
Ujue kwamba Simba tuko serious. Tuko serious na jambo hili na kila mtu ataona na atashuhudia mambo yatakavyokuwa.
Wengine walikuwa wanamalizia vitu fulani pale, wengine katikati pale, bado kuna
Aggy, mimi nikushukuru sana, nitakutafuta baada ya tukio hili.
Asante sana.
Shukrani sana.
tuna.